Utalii wa ndani.
Tanzania, yeah. Utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Watazamaji wa Channel 10, karibu sana kwenye utalii wa ndani. Mimi ni Samira Kiango, mwenyeji wako kwa hisani kubwa kabisa ya East African Holiday kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Pemba. Marashi ya karafuu yametawala kabisa, ndiyo ambao wamewezesha mimi kusafiri kuvuka maji ama kuvuka bahari kutoka Dar es Salaam mpaka katika kisiwa hiki cha marashi ya karafuu Pemba. Na kikubwa zaidi ambacho kimenileta hapa, tunaangalia zao la mwani ikiwa ni zao la pili la biashara, lakini pia nimeambiwa swala zima la utalii unakuja kuja na lenyewe linaingia pia katika sehemu ya biashara hapa katika kisiwa hiki cha Pemba, na vile vile uvunaji pia wa chumvi. Lakini mimi kubwa zaidi nataka kufahamu swala hili la zao la mwani. Kwanza, mwani ni nini? Linalimwaje? Na kuna aina ngapi za mwani na changamoto pia zinazokabili zao hilo la mwani?
Kama ulivyotamka mwanzo, mimi naitwa Due, ni mkurugenzi masoko wa kampuni ya East Africa Holidays. Sisi tuko hapa Pemba na tuko based katika wilaya hii ya Chake Chake. Kwa hiyo karibu sana. Kilichotufanya tuwalete hapa Pemba ni kitu kikubwa kimoja. Sisi kama wadau katika sekta ya utalii na nyinyi kama wadau kwa upande mwingine, tukaona tuwaalike ili twende pamoja katika kile tunachokiita kutangaza na kuhamasisha utalii wa ndani.
Mwani kwanza tunasema ni aina ya mimea ambayo inaota katika sehemu za pwani. Mimea hii huwa ni chakula kikubwa kwa samaki. Mwani ni chakula kikubwa kwa baadhi ya samaki, na mwani unalimwa sana katika sehemu za Tumbe, katika sehemu za Kojani, unalimwa sehemu za Shumba mjini, inalimwa sehemu za kusini pia Pemba. Sasa mwani kama tunavyotaka kuzungumza kwamba mwani kuna aina mbili. Kuna aina ya kwanza inaitwa konin, wengine wanaita konin. Sisi kitaalamu tunajua ni jina la konin. Alafu kuna aina ya pili inaitwa spinosum. Hizi ni aina mbili za mwani. Konin ni mwani ambao ni tofauti kidogo na spinosum. Konin unakuwa mnene. Konin unakuwa mnene. Na huu konin unakuwa ni ghali zaidi kuliko spinosum kwa bei yake. Na hata ukulima wake konin unakuwa ni mgumu ukilinganisha na spinosum. Maana konin, unapolima mwani wa konin ni kwa kwanza unalimwa maji makubwa, unalimwa kwenye maji makubwa, na konin hautaki uguse chini katika kulimwa kwake. Kwa hiyo lazima unatengeneza maboya kuhakikisha kwamba konini unakuwa juu juu, haugusi chini. Na hii inakuwa ni gharama kwa wanaolima, inakuwa shida. Maanake lazima ujipange vizuri ili kuhakikisha kwamba konini unailima ikiwa inaelea. Lakini pia konini ubaya wake ni kwamba unapendwa sana na masamaki, unaliwa sana na samaki. Sasa ulimaji wa konini kidogo una ugumu, na ndio mara nyingi katika wakulima wetu wa mwani wamejigeza kwenye ukulima huu wa aina ya spinosum, kwa maana ni mwembamba kidogo, lakini unahimili, hauna shida sana katika kulima kwake. Ni kwamba huu spinosum unaweza kuulima karibu na sehemu hata ile ya juu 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 kwenye mchanga, yani sehemu inayoachwa na maji kule sehemu ya pwani ambayo inaachwa na maji, kunakuwa na ufukwe, sehemu ya ufukwe ambayo hukaa katikati ya maji, yani tunaita cliff. Sasa ile pale kwenye cliff, maji yanayokuja pale yakifika pale, basi mwani unaweza ukapandwa pale, maji yakitoka mwani ukaweza kukaa juu, hauna shida, hauna shida, unahimili sana. Lakini konini haiwezi hivyo, haiwezi kufanya hivyo. Lazima maji yawe mengi na uelee kabisa, uwe juu, usiguse chini. Lakini spinosum inaweza kugusa chini, hauna hatari, unalimwa. Na watu wengi katika Pemba wamechagua kulima huu mwani wa aina spinosum kwa sababu hauna shida sana. Na hata wale wanunuzi sasa wanaonunua mwani, basi kuna makampuni yananunua mwani, lakini wao wenyewe sasa wamejikita zaidi kununua ule mwani wa spinosum kwa sababu hauna shida na kwamba hauna bei kubwa, hauna bei kubwa. Kwa hiyo hata wao wanapendelea kununua mwani wa spinosum kwa sababu bei yake inakuwa ndogo kidogo, wao wanalipa kidogo, lakini pia vile vile ni kwamba hauna shida, hauwapi shida wakulima katika kulima huo mwani. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuna matatizo. Mwani unalimwa katika shamba la, kwenye bahari kwa kuchomeka pegi. Kuna kamba ambazo zinatumika kuifunga mwani kwa interval ya futi moja, futi moja tu unafunga lile shada la mwani kati ya pale na sehemu nyingine, kama futi moja unawacha kwenye kamba, unafunga sehemu nyingine, ni hivyo hivyo tu. Kwa hiyo unafunga kamba zako nyingi na kutandaza kwenye sehemu ile ya shamba lako, maana kila mtu anakuwa na shamba lake, lakini lazima unalima kwa mistari, kamba yako inatembea kwa mstari na kamba inakaza mle katika pwani, na ile pegi ambayo unaifunga basi inakuwa imezama kiasi kikubwa chini sana, kama mita 1, inategemeana na vile jinsi pale ule mchanga ulivyo. Kwa hiyo inategemea kama mita 1 ile pegi inazama kiasi ambacho isije ikapata dosari ya kufukuliwa na maji au kuchukuliwa na maji. Kwa hiyo watu wanakuwa na uhakika kwamba ile pegi inakuwa iko makini. Kwa hiyo unaweka pegi moja kule, alafu kama mita 10 katika shamba yako unaweza kuweka pegi ya pili, alafu unanyoosha kamba, na hiyo katika kamba ya pili ndio sasa unafunga ule mwani kwa interval, yani kwa kiasi tu cha futi 1 baina ya shada na shada jengine. Mwanzoni unapoufunga mwani unakuwa tu ni kiasi kidogo cha mwani au kitawi cha mwani unafunga pale, kwa sababu mwani unakuwa hauna shina, mwani hauna kigogo, ni majani tu. Ni majani tu ambayo hauna shina wala kigogo. Huo ndio mwani. Kwa hiyo unaufunga, na katika kukua kwake mwani unakuwa kwa muda tokea unapoulima ule mwani unachukua mabamvua matatu mpaka kuvuna. Mabamvua ni yale maji ambayo yanatoka na kujaa. Kwa mfano katika mwezi kuna mabamvua mawili. Katika mwezi kuna mabamvua mawili. Hii ndio yanayofanya yule mkulima anaweza kwenda kule akapanda katika siku za bamvua la kwanza, pengine siku 3, siku 4 katika bamvua anapanda. Alafu akiachia hapo, kuna wakati mwingine katika kipindi chengine cha mwezi maji yanatoka tena. Kwa mfano maji katika kipindi cha kwanza ya mwezi kinatoka kuanzia mwezi 12, mwezi 12 mpaka mwezi 18. Hapa wakulima wanapata nafasi ya kwenda kupanda mwani. Lakini sehemu ya pili katika mwezi maji yanatoka mwezi 27. Mwezi 27 inafika mpaka mwezi 3. Hichi ni kipindi cha pili cha kupanda mwani ambao ni bamvua la pili.
Katika mwezi kuna mabamvua mawili kama nimesema. Alafu ule mwani katika mabamvua mawili unasubiriwa upewe vizuri katika bamvua la tatu sasa. Maji yakitoka katika bamvua la tatu sasa, mwani unakuwa umepea na watu sasa inakuwa ni wakati wa kwenda kuvuna mwani. Mwani unavunwa na baada ya kuvunwa unaletwa juu, unaanikwa. Ikiwa kuna jua zuri, kama kuna limetoka vizuri jua kama kawaida limetoka kabisa, mwani unachukua siku mbili tu unakauka. Unakauka. Na ukikauka sasa, mwani unapelekwa kwenye kampuni ambayo inanunua mwani, basi wakulima wanauza mwani. Na kilo moja ya mwani kule inauzwa shilingi 600.
Mbona bei
Ni kweli hata wakulima wanalia, bado wakulima wanalia kwamba bei ya mwani hadi sasa ni ndogo. Na takriban wanaofanya kazi ya kulima mwani wakina mama wamehamasika sana katika shughuli za kulima mwani, ingawaje kunakuwa na akina baba wanawasaidia sana akina mama, kama mtu mke wake hata na watoto katika siku zile ambazo hawaendi shule, basi pia na wao hawaendi skuli, pia na wao huwa wanajumuika na wazee kwenda kuwasaidia katika kwenda kulima mwani, aidha kulima au kuvuna, wanakwenda wanafanya hivyo.
Vipi kipindi cha mvua mwani kukauka kwake inakuwaje?
Mwani kilivyo hasa unatakiwa lazima uvune wakati wa msimu wa jua, kwa sababu ukiuvuna wakati wa msimu wa jua basi mwani unakauka vizuri, ni wa kupendeza, na wa kupendeza. Lakini mwani unapouvuna katika msimu wa jua, unapopigwa katika msimu wa mvua, ule mwani ukipata mvua unabadilika rangi yake kabisa, unakuwa mweupe, unakuwa mweupe kabisa, rangi yake inabadilika, unakuwa mweupe.
Kawaida rangi yake ni ipi kikauka
Kawaida rangi yake inakuwa kama mwekundu mwekundu hivi.
au kisha kauka?
Ukisha kauka unakuwa kama mwekundu mwekundu.
Na ukiwa mweupe tena
Ukiwa mweupe basi inakuwa kwa kweli ni hasara na haipendezi hata kidogo.
hasara.
Ingawaje wakulima huwa wanachanganya, wana mbinu ya kuchanganya sasa ule uliokuwa umepata athari kidogo na ule uliokuwa mzuri wanachanganya, wanauza tu. Lakini kilivyo inavyotakiwa ni kwamba ule mwani ukiwa umekaukia jua na usiwe kwa umepoteza rangi yake ule wa asili, inakuwa ni kitu ambacho hakipendwi, hakipendezi. Kwa hiyo ikitokezea kupigwa na mvua, unabadilisha rangi, unabadilika moja kwa moja, na inakuwa kwa kweli haipendezi hata kidogo. Hata kwa wale wanaonunua basi kidogo wanakuwa wanajisikia hawapendi vizuri kununua mwani wa aina ile, hawapendi. Kawaida wakati wa mvua mwani unamea vizuri, wakati wa mvua sana unamea vizuri, lakini tatizo lake kuuvuna ni shida.
Shida.
Utauvuna mwani wakati wa mvua ukaweke pale upigwe na mvua, utakuwa umefanya nini?
Na ukiweka ndani ukauke ndani,
Ukiweka ndani haiwezekani, lazima upate jua, lazima uwe umechanganyika, lazima uwe uchanganye vizuri na jua. Hauwezi, kwa sababu ukiweka ndani mwani utaoza. Ukiweka ndani bila ya jua utaoza.
hasara.
Sasa ukioza ni hasara hasa. Kwa hiyo watu wanakwenda zaidi, yani wanakwenda zaidi watu kulima kilimo kile na kuvuna wakati wa jua. Wakati wa mvua watu wanapumzika, wanafanya shughuli nyingine. Unapoufunga basi unaukuta kwamba umechubuka chubuka, una michubuko ule mwani, unakuta umechubuka chubuka. Na hivi ukichubuka chubuka ule mwani ni rahisi kukatika ndani ya kamba. Kwa hiyo ukikatika ule mwani ndani ya kamba ndio unakwenda baharini, unaliwa na samaki au unazagaa kwenye bahari huupati, inakuwa shida.
Unaliwa na samaki.
Sasa hiyo ni tatizo moja ambalo linaikumba mwani. Lakini tatizo la pili la mwani ni kwamba unakuwa rahisi kukatika katika, unafanya kama vipere vipere. Maradhi mengine unafanya vipere vipere, ule mwani unakuwa hauko mzuri. Sasa unakuwa haumei vizuri, unadumaa, haukui, unakuta daima unakuwa unadumaa. Lakini kwa upande mwingine ni lazima mwani baada ya kuupanda ni lazima uwe unaukagulia, unakwenda unakagua, unaangalia kama hakuna athari ya yale makapikapi yale majani machafu machafu ya baharini ambayo yameganda mule.
Machafu ya baharini
Basi kama yako wewe sasa unakuwa unakwenda kutoa, unapalilia, unakwenda kupalilia mle.
ndio kama kupalilia.
Kwa hiyo unahakikisha kwamba mwani unabakia safi. Kwa sababu ukibakia ile mambo kama hayo, makapi makapi machafu machafu kama hayo, bila ya kupalilia, mwani utakuwa haufai, utakuwa sio mzuri, haukui kabisa, unadumaa. Kwa hiyo ni lazima upalilie vizuri kila wakati, uhakikishe kwamba mwani wako uko safi na uweze kutoa matunda vizuri zaidi.
Na
Sasa mwani unaliwa,
ndio nataka kufahamu matumizi hasa ya mwani ni yapi?
mwani unaliwa, na sasa baadhi ya watu wanatengeneza vyakula kwa kusarifu kwa namna tofauti. Kule mwanzoni mwani ulikuwa ni kitu cha kuuzwa tu, watu wanauza huko, wanapeleka nje, unachukuliwa huko, na tulikuwa hatujui huu mwani watu wanafanyia nini? Hiyo ilikuwa kwa kweli ni kitu kigumu kidogo.
Wao walikuwa wanalima tu mwani
Watu wanalima lakini wanasafirisha kupata pesa, wanalima. Lakini sasa hivi watu wanaufanyia, wanausarifu mwani katika namna mbalimbali. Kwa mfano mwani baada ya kukauka, watu sasa hivi wanatengeneza keki, wanauingiza katika keki. Mwani. Mwani wanakula watu kwa kutengeneza kama mboga, unapikwa kama mboga, watu wanakula mwani. Na inasemekana kwamba chakula cha mwani kina protini nyingi. Watu wanasema chakula cha mwani kina protini nyingi, na protini ni kitu muhimu sana mwilini, tunaitafuta.
sana,
Kwa hiyo inasemekana kwamba mwani ni chakula kimoja ambacho ni kizuri sana katika mwili. Watu wanatengeneza biskuti. Watu unga wake wanauchanganya na uji, wanauchanganya katika uji, wanakunywa kama uji. Ni kama lishe, ni lishe kubwa sana, ni kama spice, ni kama spice watu wanatumia, na kwa kweli ni bora sana.
kama spice.
Una ubora mkubwa katika matumizi yake.
Haya, mtazamaji wa Utalii wa Ndani, ama kwa hakika tumepata kitu kuhusiana na zao la mwani kutoka hapa Pemba, na ilikiwa ni zao la pili la biashara tukiachana na karafuu, na tumeona ni jinsi gani mwani unalimwa, jinsi gani changamoto zinazolikabili mwani, lakini pia kuna aina mbili za mwani kama ambavyo mtaalamu ametuambia. Na mwani unatakiwa uanikwe katika jua ambapo siku mbili utakauka, na endapo utaanikwa katika mvua, mwani ule tunaambiwa unabadilika rangi na kuwa na rangi nyeupe, na inakuwa ni hasara kwa mkulima wa zao hilo. Kwa hiyo inashauriwa zaidi mwani uanikwe kipindi cha jua na unavunwa katika bamvua mbili ama tatu.
Baada ya mvua.
Baada ya bamvua tatu mwani unakuwa umekamilika. Kuna kitu kingine ambacho unaweza kujazia kuhusiana na mwani?
Nafikiria kusema kwamba wakulima wa mwani wanapata changamoto nyingine za wakati wanapolima. Kwa mfano, kwa sababu wao wanalima mwani kwenye bahari. Sasa wakati mwingine kama nimesema kwamba changamoto ni ile ya kuwa mwani wamekuta umeliwa na masamaki wakuta, lakini wakati mwingine ni kwamba wakulima wanapata shida ya kwa mwani, mara nyingine watu wengine waliokuwa korofi wanauiba, wanaiba, lakini wakati mwingine wakati wa kuvuna wale sasa, wakati wanapovuna ni kwamba kuna samaki ambao wengine ni samaki wale waliokuwa ni kama bocho, ni samaki wa korofi. Kwa hiyo wanapata shida, wakati mwingine anaweza kupigwa na samaki mwiba wake asijisikie ikawa ni maumivu kutwa. Wakati mwingine watu wanapelekwa hospitali kwa kugandwa na wale wadudu waliokuwa wanawasha sana, wabidi lazima wapelekwe hospitali. Kuna mambo kama hayo ambayo yanawakabili wakulima ambayo ni shida kidogo. Lakini pia vile vile wakulima wanakabiliwa na changamoto aidha la safari, kwa sababu mwani unalimwa mbali, watu wengine wana mashamba mbali na pale alipo, ni lazima wasafiri kwa vyombo.
Kama vile wasafiri na ngalawa, wasafiri na mitumbwi, waende kufikia kwenye mashamba yao. Kwa hiyo baadhi ya watu wengine wanakuwa na shida ya kupata usafiri au hawana. Sasa inakuwa lazima wakodi, watoe pesa wakodi hivyo vyombo, inakuwa kwa kweli inakuwa shida kidogo, lakini hata hivyo ni kwamba wanakabili matatizo kama hayo na wanakwenda vizuri katika ukulima mwani.
Basi mambo ni mengi na vivutio ni vingi hapa katika kisiwa cha Pemba, tukiwa tunalitazama zao la mwani na changamoto zake. Na kitu ambacho cha kusikitisha na ni kilio kikubwa cha wakulima wa zao hili la mwani, hususani wakina mama ama seaweeds, ni bei ndogo zaidi ambapo wanalima kwa gharama kubwa. Changamoto ni nyingi, ukipanda mwani mpaka kuja kukamilika kwake kilo ni shilingi 600.
600 kwa kilo.
Ni kiasi kidogo kwa kweli kwa mama huyu ambaye ana familia zaidi ya watoto wawili watatu. Kwa hiyo basi tunaomba mamlaka husika zinazosimamia kilimo hapa Pemba kupitia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ama Unguja, waweze kuwatazama wakina mama hawa hususan wakulima wa zao hili la mwani, jinsi gani wataweza kuwasaidia angalau basi kilo moja ikiuzwa kwa shilingi 1000, sio mbaya kwa mama huyu, kwa sababu 600 ni pesa ndogo sana.
Watajisikia vizuri
Ukiangalia mwani kwa kilo ukiukusanya ni mwani unakuwa gharama kiukweli. Serikali iliyopo madarakani hapa, hebu tuwatazama kina mama hawa katika zao hili la mwani ili na wenyewe wapate kipato angalau cha shilingi 1000 kwa kilo, itakuwa sio mbaya. Tuwaongezee uwezo wa kuweza kulima hekari nyingi zaidi ya zao hili la mwani. Mimi ni na kuinua kipato cha familia.
na kuinua kipato.
Nimezungumza mengi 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 na vivutio bado ni vingi, haviwezi kumalizika kwa siku moja. Nichukue basi nafasi hii kumshukuru mwenyeji wangu ambaye nipo naye hapa, na lakini wakati mwingine basi tutakapoweza kuletwa kwa mara nyingine na East Africa Holiday Inn, ndugu yangu Mr. Due, tutakuja pia kutazama vivutio vingine ambapo vipo eneo hili ama katika kisiwa hiki cha Pemba. Mimi nikutakie majukumu mema, kila laheri. Wakati mwingine tena tutakapokuja, basi natumaini tutakwenda katika vivutio vingine, ili mtazamaji anayetazama Channel 10 kupitia utalii wa ndani, ili na yeye sasa aweze kuja kutembelea vivutio hivyo.
Nashukuru pia kwa pamoja na kueleza utaalamu wangu kuhusiana na masuala mbalimbali.
Ndio.
Basi mimi najisikia niko katika faraja. Asante.
Utalii wa ndani.
Tanzania, yeah.
Utalii wa ndani.